Mimi na wewe bam bam bam. Airati imba bwana eh?
Sasa hivi
Karibuni sana. Karibuni. Mimi na wewe bam. Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Tumekuvamia, samahani lakini.
Bila samahani, haina shida.
Samahani dadangu, tuna shida.
Bila samahani.
Mama yetu ni mgonjwa sana hapo unavyotuona, na dawa yake ni shilingi za zamani. Kwa hapa tunatafuta shilingi za zamani popote zilipo, kama unapajua, tunaomba tusaidie.
Kiukweli hiyo shilingi ambayo mnaizungumzia nyinyi, mimi sijawahi kuipata wala kuiona.
Dada, naomba tusaidie, mama yetu ni mgonjwa sana. Kama kuna sehemu unapafahamu, naomba msaada wako.
Kuna hicho kijiji hicho. Hicho kijiji wanakiita Naliendele. Hicho kijiji hicho mkishafika hapo pana mama ambaye huyo mama anasifika sana kwa kutunza hela za zamani.
Kiko wapi?
Kipo Naliendele. Mkishafika hapo basi mtakuwa mmeshatatua hilo tatizo lenu.
Aha. Kuna sehemu moja tulienda kwenye shughuli, nikakuta watu wanakizungumzia hicho kijiji cha Naliendele. Nadhani tukifika hapo itakuwa sisi rahisi kufika kwenye hicho kijiji.
Basi ni vyema ndugu zangu, bora tungeenda kwenye hicho kijiji ulichoenda, pengine tunaweza tukapata msaada.
Basi sawa, mkifika hapo tatizo lenu litakuwa limekwisha.
Basi bora twende tu, au mnaonaje?
Eh, basi twendeni.
Sawa.
Na karibuni.
Ila dada, ni vyema mkatuachia namba zako ili mradi kama tutapotea tukurudie wa.
Basi hamna shida, sawa, andika. 0657 38 32 78.
Asante sana.
Na karibuni.
Haya.
Nashukuru eh.
Haya, hamna shida, karibuni.
Ndo kuchoka umevua mpaka wigi lako.
Urembo wote kautoa.
Enda kuwaonyesha watu. Nani pale? Sawa. Sasa ni
Chacha, mbona umeishia njiani?
Kipande mimi sielewi, alafu nishachoka, njaa inaniuma. Safari yenyewe tunaenda, mimi hata sielewi mwisho wake nini. Eh? Tangu tunatoka huko tunauliza sisi kijiji cha Naliendele, tunatafuta mpaka sasa hata tujui mwafaka yake kitu gani. Mimi nishachoka afu njaa inaniuma.
Sikia. Hivi unakumbuka siku tunataka kutoka shuleni? Wewe ulisemaje? Si ulisema tuweze kutoroka? Mimi nilikwambia nini? Nilikwambia kaza, hapa lazima tutoroke. Haya, tulifanikisha kutoroka, tufanikisha.
Tumefanikisha.
Ah, basi vumilia. Hivi leo fanya kama ile ya siku ile. Sawa? Lazima tufanikishe na za shilingi lazima tuzipate. Wewe vumilia, mbona karibia tunafika tu hapo.
Sio hivyo, mimi nishachoka.
Usiwe na wasiwasi jamani, Sabra, tutafika na kila kitu kitaenda sawa na shilingi tutazipata. Umeelewa? Usiwe na wasiwasi, vuta subra. Kila kitu kizuri kinakuja baada ya, lazima mtu uanze chini ndo ufike juu. Kwa hiyo hizi zote ni subra, kuwa na subra.
Ah, Mimi nishachoka. Safari yenyewe tunaenda, hatujui hata mwisho wake kitu gani. Eh? Ah, Mimi nimechoka.
Alafu Sabra, unajua si bila hatuwezi kutoboa. Yaani kwenye zile sehemu zile ambazo lazima ifanywe research kidogo. Wewe mzee wa chabu unahusika sana. Sasa nafikiri si bila tutatoboa vipi?
Jo, mimi nakujua wewe mzee wa kuniaminisha sana wewe. Eh? Mimi nimechoka, nishasema nimechoka. Kwanza hapa njaa inaniuma, nisielewi kabisa hapa. Tunaenda huko sijui hata mwisho wake nini huko.
Jitahidi, sisi hatuwezi kufanikiwa bila wewe. Furahi basi. Shavu hiyo.
Hapo sikia, acha kutembea na hela za ajabu, sawa?
Kumbe hela yenyewe jelo.
Wewe, ile uchizi wako.
Hebu acha nakwambia.
Ah, wewe twende tu hivyo hivyo.
Kwani
Ujinga.
Mungu wangu.
Chaua. Unaona?
Afu ya matani huyo eh?
Yaani mtu anajichafua hata masiala kwenye matope.
Umeumia?
Hapo sikute kaumia kweli.
Anatania huyu.
Kaumia saa ingine muangalie vizuri.
Hebu nishikie simu.
Subiri, subiri.
Wapi?
Yaani kipanya shida ni kipanya atulii.
Taratibu, subiri sasa kwanza. Pole.
Yaani wewe shida utulii yani.
Pole.
Yaani wewe shida utulii yani.
Nataka kukaeka tu saa hizi hapa.
Yaani watulii.
Mvue viatu pia.
Ya kazi tu hapa.
Yaani shida shida tu mtoto.
Yaani kipanya.
Yaani mtu afujo tu kila siku.
Kuna liendele kwenyewe yani mpaka tukifika.
Samahani kaka.
Salama vipi? Safi.
Samahani kaka, tunaomba kuuliza. Tunaulizia kijiji cha Naliendele. Kama unapafahamu naomba tuelekeze.
Mshafika. Ukipandisha kamlima wako ukateremka chini unakuwa umeshafika kijijini hapo.
Lakini kaka, tulikuwa tunamuulizia na mama mmoja pia alikuwa anahusika sana na kutunza shilingi za zamani. Pia unaweza kutusaidia anapokaa?
Ukishafika, ukishashuka kwa mlima ukafika hapo kijijini, nyumba ya kwanza ya pili ndio huyo mama alikuwa anaishi hapo. Ila huyo mama ameisha fariki. Ila aliacha familia ya watoto watatu.
Wako wapi?
Hapo hapo kwenye hiyo nyumba hapo hapo yani.
Maana tumechoka sana.
Yaani hapo hapo tu, yani mkishafika hapo na hiyo familia yake aliyoiacha iko hapo hapo, yani ndio inaishi kwenye hiyo nyumba.
Basi sawa, twendeni.
Twendeni.
Asante kaka.
Haya. Haya.
Ah, unajua unaogaga watu.
Eh, oga oga.
Mzito.
Blaza.
Habari.
Salama tu.
Samahani, tulikuwa tunaulizia kijiji cha Naliendele.
Ah, mmeshafika. Maana hapo chini katika ile bonde hilo ndo mpaka. Kwa mshafika.
Na tulikuwa tunamuulizia mama ambaye anatunza shilingi za zamani.
Vipi kaka? Mbona unaonekana kuwa mnyonge ghafla? Au maneno yetu yanakuumiza?
Hamna, ila kwamba huyu mama ameshafariki na mimi ni miongoni mwa watoto wake.
Pole sana. Tulishapata taarifa kuwa mama amefariki, ila tuliambiwa ameacha familia ya watoto watatu, na wewe umesema ni mmoja wao. Lengo letu tunataka kufika kwenu, unaweza ukatupeleka?
Lakini imekuwa ghafla, maana ni wageni katika macho yangu.
Tuamini kaka.
Sawa, tuondokeni. Nonge. Kaka Nonge. Hao ni wageni wetu. Dhamira yao kufika nyumbani, lakini lengo hasa silifahamu.
Ni akina nani na wametokea wapi?